Mwenyekiti, mimi ni mkazi wa Kiranyi, unafahamu sana. Nimedhamiria kabisa kwamba nichukue fomu kwa ajili ya kusimama na masuala yetu mbalimbali ya Kiranyi kwa sababu hakuna nisichokifahamu. Tuna changamoto mbalimbali, lakini pia tunamshukuru rais wetu kwa yale ambayo yametekelezwa katika kipindi kilichopita mpaka sasa katika uchaguzi huu ambao wa miaka 4. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri sana kwenye kata yetu katika miradi yale ambayo yamefanyika. Tunamshukuru sana rais na naamini ataendelea kutekeleza makubwa zaidi katika kipindi ambacho hiki ambacho tunakiendea cha miaka mingine 5. Rais wetu na chama chetu ni chama makini ambacho kinachopenda watu, kinachopenda maendeleo, kinachojali watu wake. Sisi tumezaliwa CCM, mimi nimezaliwa CCM, Mheshimiwa Mwenyekiti, damu yangu hata ukichanja ni utaona tu CCM kila mahali na si vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa pia nikishirikiana na wananchi hata kabla ya uongozi huu katika masuala mbalimbali ya maendeleo, chama na serikali, katika kuhangaika na masuala yetu mbalimbali kwa kadri Mungu alivyotusaidia. Na tumefanya mambo mawili matatu, viongozi mbalimbali tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo ya kijamii na mambo yote mengi. Ndugu wana Kiranyi, tunaomba kwamba tuna mambo mengi, tuna changamoto mbalimbali kwenye kata yetu ambazo tulikuwa tunaomba katika kipindi hiki cha miaka 5 serikali yetu kwamba ilani tutasimamia na katika maeneo yote halmashauri na katika vikao vyote ambavyo tutakuwa tutasimamia yale yote ambayo tutakayokubaliana. Tutakaa vikao vya ODC na kupeleka mambo yetu mbalimbali katika vikao husika halmashauri, vikao vya council, na naamini kwamba kipindi hiki tutatekeleza hata kama sio mambo yote, lakini tutagusa maeneo makubwa yale muhimu sana ambayo inagusa maisha yetu na mambo yetu kwa ujumla wana Kiranyi. Tuna swala la shule ya sekondari, wote tunajua kwamba tuna shule ya sekondari Kiranyi. Hiyo ni miongoni mwa moja ya mambo ambayo nitaenda kuyatetea kule kushirikiana na mbunge, kwa sababu mbunge wetu pia ni mbunge ambaye tumempata mbunge mzuri sana, Dr. Johannes Lembulung. Tutashirikiana pamoja katika kupeleka changamoto kama mbunge. Mfano kama shule ya sekondari tunayo changamoto hiyo, lakini na imani katika kipindi cha miaka 5 tutahakikisha kwamba tutatafuta kiwanja kwa ajili ya eneo la shule ya sekondari. Hatimaye nina imani kwamba tutapeleka katika vikao vya halmashauri, lakini vile vile kwa mbunge wetu kuwakilisha mpaka kwa taifa kule, ambapo na imani kwamba tutapata shule ya sekondari katika miaka 5. Kwa hiyo tutafuatilia swala hilo. Tuna swala la maji kama alivyosema ndugu yangu Ayubu kwamba tuna changamoto ya maji. Tunajua kuna maji mengi sana yanatoka kule Kimnyak. Ni maji mengi sana. Ule mradi wa bilioni 500 ulioanzishwa na rais wetu, mradi wa Magufuli. Tuna swala la maji, tuna swala la barabara, tuna swala la kituo cha afya. Tunaomba kwamba tutahakikisha kwamba tunafuatilia swala la kituo cha afya kutoka kwenye zahanati ili tupande, kwa kuwa Kiranyi ni eneo ambalo lina wakazi wengi na ni mjini na ni eneo ambalo maendeleo yake ni makubwa. Tunahitaji kupata zahanati ili tuweze kupanda kiwango kutoka zahanati kwenda kituo cha afya. Hilo pia mimi kama diwani ambaye mmenituma kuwakilisha nitapeleka hayo. Na tuna swala la mazingira, kuna swala la mazingira pia tutapeleka kwa ajili ya kuhakikisha tunatunza mazingira yetu, hasa katika maeneo ya vyanzo vya maji. Tutahakikisha kwamba tunaotesha miti kwanza kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, jambo ambalo pia nitalisimamia hilo, ili kwanza tutunze mazingira yetu. Na katika yale kuna maji ambayo tunayo pale, mfano sasa pale kwetu Kiranyi chemchemu kile, tutahakikisha kwamba nitafuatilia na kuhakikisha kwamba mazingira yale ya chemchemu yanatunzwa kwa kuotesha miti mingi sana na kuona kwamba ile eneo ile chanzo cha maji kinakuwa kizuri kwa wakati wote, ili tuweze kupata huduma hiyo kwamba ya maji katika eneo hilo. Lakini swala la maji pia kwa ujumla wake tutafuatilia swala hilo, na mikopo ya vijana pamoja na walemavu, vijana wa kina mama pamoja na walemavu, kuna ile 10% ya makusanyo ya halmashauri. Yale mafungu yapo, ila mafungu yale huwa yanakabidhiwa katika vikundi. Lazima tuhakikishe kwamba tunaandaa vikundi ambavyo vyenye sifa za kuweza kupewa mikopo ile ya 10% katika makusanyo ya halmashauri. Pia mikopo yale nitafuatilia. Ndugu zangu, Mimi ni mtu ambaye mnanifahamu, mimi ni mtu napenda kuona kitu kinafanyika, si mtu wa maneno mengi. Nataka nione kweli kwamba kuna jambo fulani ambalo tumepambana Kiranyi kushirikiana kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunayo mambo mengi, lakini kwa kipindi hiki, kwa uongozi ambao mimi nitaenda kunipa kura nyingi sana, nina imani tutafanya mambo mengi na Kiranyi yetu itaenda kubadilika kwa asilimia kubwa sana. Kwa maana hiyo nilikuwa naomba kwamba mweze kunipa kura nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, diwani, mbunge pamoja na mimi diwani, ili tukapate tukatekeleza haya kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM safi, viongozi wetu safi. Asante sana mwenyekiti, naomba kura zenu zote tarehe 29 mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura nyingi sana kwa rais wetu, mbunge pamoja na mimi diwani. Nawashukuru sana, asante sana mwenyekiti.
CCM oye!